Thamani ya shilingi ya Tanzania imeendelea kuwa tulivu. Katika kipindi cha Julai mpaka Novemba 2018, dola moja ya Marekani ilibadilishwa kwa wastani wa shilingi 2276 ikilinganishwa na shilingi 2235 katika kipindi cha Julai mpaka Novemba mwaka jana 2017. Kwa hiyo maana yake ni kuwa shilingi ilipungua thamani dhidi ya dola kwa asilimia 1.8, kiwango ambacho ni kidogo na hakikuathiri utulivu wa thamani ya shilingi yetu. Na hili kitaalamu ni kwa kuwa tunaangalia mfumuko wa bei wa wastani katika nchi washirika wakuu wa biashara na Tanzania ambao ulikuwa ni asilimia 3.0. Na utulivu huu wa thamani ya shilingi umetokana na utekelezaji thabiti wa sera za fedha, usimamizi wa mapato na matumizi ya serikali, kutumia gesi asilia kuzalisha umeme na pia baadhi ya viwanda kuzalisha bidhaa ambazo hapo nyuma zilikuwa zikiagizwa kwa wingi kutoka nje kama vile vigae.